Uvumilivu mwingi.
A lot of perseverance.
Anasema mama, magonjwa yaliyokuwa Mariakani hii
The mother says, there were diseases in this Mariakani
kinaitwa kipicho. Unajua kipicho? Kwenda haja ndogo damu fu.
called bilharzia. Do you know bilharzia?
Na ndio kinaitwa kule, na kule kwetu kulikuwa kwingi kweli namna hiyo.
And it was widespread in our place.
Si maji machafu watu wanakunywa humo, wengine wanaoga humo, misara
People drink dirty water. Some bathe there. The dam.
na ilikuwa hailindwi, leo inalindwa misara, kunywa tu,
People only to drink.
ng'ombe zinakunywa humo, kila kitu ni humo, wengine wanaoga, na katika kuoga wanafanya haja ndogo humo ndani,
The cows drink from there. Everything there. Some bathe there. And in bathing, they relieve themselves.
kisha tumboni gi.
Then again you drink.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini baba missionary akaomba, wakaomba baba missionary na mama mwanzilishi, leo kipicho kimeenda kwa jina la Yesu.
But the father missionary prayed. The father missionary prayed, and they found a mother. Today, bilharzia has gone away.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo kipicho kimeenda, tunakunywa maji safi ya mfereji.
Bilharzia went away.
Ya mfereji hapa kwetu ni mfereji, lakini ni mabomba, maji ya bomba.
We drink water, clean water from the water is tapped.
Haleluya!
Hallelujah.
Furaha hiyo namna gani?
Which kind of joy is that?
Amen.
Amen.
Basi basi, kwa hivyo na shetani, Biblia inasema akikuona umekaza, akikuona umekaza kupenda, akikuona umekaza kupenda, Mungu naye anajivunia wewe, mtu wangu ndiye huyu, amekaza kunipenda, anakaza kunijua jina langu.
Surely. That is it. So, the devil, the Bible says, when he sees you pressing on, he sees you pressing on to love. He sees you pressing on to love. Now God is proud that he is my person. He's pressing on to love me. He's pressing on to know my name.
Shetani anajivunia, shetani anaona wivu, lakini Mungu anajivunia.
He's proud. The devil is envious. But God is proud.
Hata Mungu anaweza kumwamuru shetani, enda kwa rimba yule,
God can even command that the devil to go to that person.
uone jinsi anavyonipenda.
You see how he loves me.
Ndio weza kuna matatizo yamekuja, dhiki imekuja, ni Mungu mwenyewe anajivunia mtu anayemtafuta kwa bidii.
That's where you can see problems have come, tribulations have come, and God himself is proud of someone who is seeking him diligently.
Ni mtu wangu huyo, enda.
That is my person. You go.
Changamoto tunaona zimekuja.
You see challenges have come.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu anajivunia anapokuona umekaza kupenda.
God is proud when he sees you pressing on to love.
Haleluya!
Hallelujah.
Unasema hata liweje, ni Mungu wa.
You say whatever comes, it's God of.
Oho.
Okay.
Mungu anajivunia kuna mtu wangu pale.
And God is proud that here is my person.
Ha, shetani jaribu uone, nimekuruhusu.
Now the devil, you try and see. I've allowed you.
Ndio weza kuona tabu zimekuja, changamoto zimekuja katika biashara zako, iwe ni magonjwa, iwe ni matatizo.
As you can see, problems have come, challenges have come in your businesses, be diseases, be all kinds of problems.
Mungu anajivunia, anaruhusu shetani enda.
God is proud. He allows the devil that you go.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ukasimama kupenda, kumkiri Yesu ni Bwana, utaona changamoto kesho zimeondoka.
And you stand loving and confessing Jesus to be Lord. Find that the challenges tomorrow have gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi kama hamjui hilo,
Surely, if you do not know that,
kama hamjui hilo,
if you had not known that,